Sishanawa na nini, aitishe na ile, kwa sababu ipo ubaoni imekaa, haitaki watu wazunguke tena Tanzania mtaa kwa mtaa, mji kwa mji kuchukua maoni. Maoni yashapita stage ile ya nini, watu ya bunge washakaa kitako, kuna kasoro ndogo ndogo tu ilikuwa za finishing. Kwa nini asichukue ile karatasi haraka haraka akaivuta? Anataka siku mia mia zipi? Si kitu shakikalia. Kaa tu hapo, toka Ikulu, weka speech yako, iko very easy. Kitu gani kilichomkwaza watu mpaka akakaa hasemi chochote?
Arbabu, Arbabu,
Naam,
nafikiri tunasema urais ni taasisi, si decision ya mtu mmoja.
Asante kabisa, umeonyesha hilo. Asante kwa hilo jibu.
nafahamu kama ngoja ngoja ngoja, sikiliza, tizama tizama,
Yaani umefanya vizuri kutoa hilo jibu.
Unajua tukisha kukaa kwenye vijio vya kahawa ndo hayo.
sikiliza, nakwambia vipi, sikiliza. Uraisi najua kama ni taasisi, lakini nasema hivi, ikiwa yeye kama tayari pale ndo anasimamia ile taasisi, alikuwa nao uwezo wa kuzungumza, watu wakakaa ndani ya hizi wiki mbili hizi zilizokuwepo, akaa tayari kishashauriana nao kwamba bwana we, siku fulani bwana, hapa haraka haraka hapa hili, kwa sababu kuna vitu tayari viko ubaoni. Ndio maana mimi nanukuu, namalizia dakika moja, ehe, nazungumza tena hii kauli hapa, natoa sana mfano kwa sababu sasa hivi ndo anosupplyka sana.
Okay, dakika moja, malizia, malizia, malizia Arbabu. Oh.
Profesa Kabudi anasema hivi, malalamiko ya upande wa Zanzibari tunayo kwenye meza, malalamiko ya upande wa Tanganyika wanayo vifuani mwao, wanatembea nayo, na siku atakayokuja kuyatamka itakuwa hatari. Na inukuu hiyo hiyo ambayo sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao, Profesa Kabudi ambaye yupo ndani ya CCM mpaka la leo, so mie huyo tena akazungumza uko wapi? Ujerumani. Kwa hiyo sasa hiyo habari, hebu kwani naomba hebu nichachambulie ninyi kidogo, mzee wa vijiwe vya kahawa Maltimila, mzee wa kijiwe kahawa nimekuletea bwana, maana huyo Bunju mwenzio pia kazungumza, huyo Bunju mimi namuita Profesa Kabudi. Wazanzibari mambo yao yako kwenye meza.
Jamani, mbona imekuwa hivyo tena?
Ah, samani bwana Mkongo, nakuchomekea tu, si unajua mazungumzo ndio kijiwe cha kahawa.
Huko tatizo la jazba za Mtendeni.
Ah, kijiwe cha kahawa, kijiwe cha bwana unaanza bwana.
Huko Mtendeni na sisi na Mtendeni hiyo mwachieni.
Okay, Malti twende.
Mie ninachosema tusubirini Mheshimiwa Rais, si wanasema kasema siku 100.
Mm.
Tumsubiri atasema nini? Manake kama mimi labda wewe unanishtumu kwa kitu, nikikwambia Jaiva, hebu nisubiri wiki moja tu, mimi na wewe tuna issue yetu, na nipe wiki moja tu. Wewe kama binadamu nipe hiyo wiki moja, alafu nitizame mie nina ukweli kwa miadi yetu mimi na wewe au sina ukweli. Lakini wewe ninakwambia mimi nipe wiki moja, ndio tushafika. Mfano wewe unanidai milioni 1 tu, umenipeleka kituo cha polisi, mimi polisi nikaahidi bana, Jaiva, sikiliza polisi huyu bana anipe wiki moja tu, mie kuna vitu vyake fulani nitamrejeshea, au kuna vitu tutazungumza. Kwa nini usinipe hiyo wiki moja ukanitizama huo ukweli wangu na uongo wangu uko vipi? Alafu isitoshe kuna kwamba mpaka makamu wa rais kisha kaa kisha kusema panahitajika mazungumzo, yani serikali ishafungua milango wazi sasa ya mazungumzo. Tena nyie mnataka kufanya vurumai na fujo za nini? Oh, sasa mshawekewa milango wazi, mnasema oh, hatuitambui serikali hiyo. Sasa kama hamuitambui serikali hiyo, ina maana nyinyi mnataka kufanya fujo, hamtaki jambo jingine. Sasa hiyo serikali mnasema hamuitambui, huku mnasema huyo msomtambua atoke hadharani aizungumze katiba ya Warioba. Tushike wapi mnachokitaka nyinyi? Hatujui tufanye nini. Sasa nyinyi kama watu wetu,
Wanajichanganya, wanataka mapinduzi tu.
wao wanataka mapinduzi tu, nayo mapinduzi kwa nchi hapa, kuipindua serikali nyie bado, kwa sababu hamna vifaa vya kivita vya kushindana na serikali. Tusidanganyane. Nyinyi tulieni, iletwe hiyo katiba mpya. Mazali mshambi wa kuna siku 100, subirini.
Kwani mapinduzi usiseme hivyo. Mapinduzi hakuna kupigana vita eti. Mapinduzi yote kwani hizo nchi zote zilizopinduliwa kwani kuna watu walipigana vita? Madagascar wamemaliza juzi walipigana vita yale.
Sasa wewe ngoja
Walivyoanza hivyo hivyo, wanataka mapinduzi, kesho itakuwa vurugu.
Eh? Ngoja mimi nauliza tena, Madagascar walivyoandamana wale vijana wale, kwani walipindua
Ah, mnakoroga tena, mnakoroga tena, alikuwa tumetulia. Mwacheni Malti amalize. Arbabu, funga maiki yako.
sikiliza,
Twende na Malti, dakika zako mbili zimebakia.
hayo mapinduzi wanayoyataka wao wanajidanganya, kwa sababu wao wanadanganywa na yule Mambe Kimambi kule Marekani kwamba jeshi liko pamoja na wao. Kwa hiyo wao akili yao jinsi ilivyokuwa wao, vichwa vyao vimaji, vichwa maji yao, Vichwa taka wanamsikiliza Mambe kwamba jeshi liko pamoja na sisi. Jeshi gani liko pamoja na nyie? Msiacheni kujidanganya nyie vijana, na sisi vijana kama nyie. Tulizeni akili zenu, itizamwe kuna uwezekano gani kwamba katiba iwekwe mezani. Hata mimi Mzanzibari, mimi basi nikwambie Arbabu, kwa taarifa yako, mimi nilikuwa serikali ya mkataba ndio ninaitaka mie, Zanzibar yenye mamlaka kamili. Labda wewe hujui, unatuona sie kama washabiki tu. Mimi ndo nakwambia ukweli, mimi nataka Zanzibar yenye mamlaka kamili, lakini sasa kuna utaratibu wake, sio nitake mimi tu Malti alafu ndo iwe hivyo ninavyotaka mie. Hii nchi na katiba zake na sheria zake, hivi vitu vinawekwa mezani watu. Hata hiyo ya Warioba wakati wa mzee Kikwete pale Warioba, mbona ilipita mpaka mitaani, wakaja mpaka mitaani kwetu sisi watu wanatuhoji Warioba na timu yake, wakaenda mitaa mbalimbali na wakahojiwa viongozi wa serikali, watu wenye taasisi za binafsi, taasisi za kiserikali, walemavu, watu wenye mahitaji maalum, watu mbalimbali, wakulima, wafugaji, kila mmoja kahojiwa, katoa maelekezo yake. Na asilimia ya Wazanzibari wengi, kama unakumbuka vizuri, tulikuwa tunataka serikali ya mkataba yenye mamlaka, Zanzibar yenye mamlaka kamili. Wengine washatangulia mpaka mbele za haki, wazee wetu pia walizungumza vitu hivyo. Usije ukaona labda sisi tuna ushabiki, ila mimi mnachonikera nyie, hii kufanya vurumai, mnajitia maandamano, mnatoka mnakwenda kuiba mamali ya watu. Sijui nani alikwambia ni maandamano nakuja kama hivi, mnakwenda kuchoma miundombinu yale ambayo yashatengenezwa, kama wale ndugu zetu wa Mbagala walikuwa sheke wa nini mwendo kasi yao kule, waondoe mafoleni. Ukienda Mbagala wewe ukitoka saa 7 unafika saa 2 za usiku. Walikuwa washatayarishiwa kila kitu, mnakwenda mnachoma, mnafanya mnajisia mnataka haki. Haki gani inapatikana hivyo? Huyo unomdai haki hivyo, huyo ukimfuata wewe jambazi, ndio unasema jambazi. Ukimfuata hivi akeshakuibia, lakini akikuona unakwenda kumtia mkuki na yeye anajihami, anaweza kukuua wewe. Sasa lazima mambo yanataka hekima, haya hayataki vijazba kama zenu nyie. Sisi tunakwenda tunachukua kibiriti na petroli tunawasha moto. Serikali haichezewi hivyo baba, lazima muwe na mipaka, na ndio maana yakatokea matatizo yale. Sisi tulisema mapema, tulizaneni haya mambo yaende kwa utaratibu, ipatikane hekima. Hawa mnozungumza nao binadamu na wao wanakusikieni kila mnachokisema, wanasikia na wanajua kama hapa mwisho watu wenyewe wanataka hivi. Lakini mkipita mnasema tunaandamana sisi, mnakwenda mnaiba maduka ya watu, mnavunja miundombinu, mnachoma nyumba za watu, mnataja majina ya watu, huyu naye chama fulani, basi chama fulani, sisi tunaenda kumvunjia na tunampiga moto, tunamuua. Sasa yote ya nini hao? Nani alikwambia mtu alikwambia umuue?
Malti, dakika moja malizia.
Mbona nyie hamjauliwa kwa sababu ya chama mtu unachokipenda? Lazima tuwe wastaarabu. Nyie mnataka mambo ya katiba mpya nini? Mshaambiwa siku 100 hizo hapo, basi mtizame kuna ukweli gani, mtaambiwa nini kesho. Hapa mheshimiwa anahutubia bunge, msikilizeni atasema kitu gani. Mheshimiwa Rais kesho anahutubia bunge, hebu msikilizeni kwanza anasema nini, atatufariji kitu gani, atatuambia kitu gani. Lakini nyie mnataka vurumai. Serikali baba hamuiwezi, msije mkajidanganya, hamuiwezi. Wamejipanga wale jamaa, na kama mnataka kuarbabu, nataka hiyo tarehe 9 fanyeni hivyo mnavyotaka hivi. Sisi tunakupa tahadhari zetu, tuache
Sasa ngoja tizama ngoja kwenye kuzungumza, usinitaje mimi jina langu, wewe ongea wewe maoni yako tu, au unaongea na mimi.
ya wewe.
Kwa hiyo mimi ndo mwenye jopo, sio? Kwa hiyo mimi ndo mwenye movement. Haya, okay, lete habari zako, mimi ndo mwenye movement.
Wewe si ndio,
Mimi ndo mwenye movement.
wewe ndio unahamasisha,
Sasa lete habari. Kweli mimi nahamasisha, kweli mimi
Labda toa maoni yako
mbona
nahamasisha, na atakuwepo tarehe 9.
ile imeandikwa
Malti, toa maoni yako basi yaishe.
Haitaki tochi. Tarehe 9 yatakuwepo, hiyo haitaki tochi, nakwambia ni kwa kinywa kipana.
Okay, Arbabu.
fanyeni
Tarehe 9 atakuwepo.
Swaliala twende.
fanyeni
Swaliala twende.
Hayo toa maoni yako sawa, lakini tarehe 9 atakuwepo kama ilivyotokea 29 na tarehe 9 atakuwepo. Haitaki tochi.
fanyeni
Okay, Arbabu, ujumbe umefika, ujumbe umefika.
Hiyo haitaki tochi.
jihadi, msijidanganye kama
Malti na Arbabu, ujumbe wenu umefika. Malti, funga mic.
ajili ya Mwenyezi Mungu.
Twende Swaliala.
Basi.
Jamani, nipe nafasi na mimi niongee. Malti, ushaongea.
Okay, twende.
Ni muda wangu sasa, ni muda wangu.
Ni mimi kidogo. Naongea kidogo tu afu naongea.
Ya Cleopatra utapewa nafasi.
Ah,
Wewe ulikuwa umeshawahi kuongea mwanzo.
Cleopatra. Kidogo tu.
nani?
Ni kusema kwamba kwa wanaotaka maandamano, kwanza tafsiri yake ni vurugu. Hivi hawakubali serikali iliyoko madarakani sasa hivi Ijalikuwa kwa wajibu wa katiba, hiyo ni serikali yenye kuwa madarakani na imepitishwa kwa wajibu wa katiba iliyoko sasa hivi, maana katiba haijabadilishwa na katiba inamtambua kama rais. Sasa inapokuwa wanakuwa wanatoa hoja ya kusema si hatujaikubali katiba hiyo, na kwa hiyo hatujamkubali rais aliyechaguliwa kwa wajibu wa katiba, tunataka atoke madarakani turudi kwenye kutengeneza katiba mpya ndo ufanyike uchaguzi. Hilo ni jambo lisilowezekana, vurugu mtafanya, na tafsiri yake ni mapinduzi. Cha moto mtakipata. Acheni kuingia kwenye vurugu ambazo hazina maana, hazina msingi, zitapotosha vijana ambao wanajazwa mafuta. Watawajaza watu mafuta hapo, wanaingia barabarani, hasira nini zina, ukichochea tu watu wanawaka moto. Na katika kila vurugu hapakosi ambao ni vigogo wako nyuma ya zile vurugu. Kigogo wa vurugu hizi anaonekana kama Chadema, na maandamano yakaendeshwa kama maandamano ya chama, ikawa vurugu. Yakiendeshwa kama maandamano haya tunayoyafanya sie ni raia tu, nchi nzima tunadai hili, ndiyo serikali itasikia. Hata na hivyo maandamano, baada ya kwenda kuacha barua yenu, mkishaacha ujumbe, mnarudi nyumbani, hamna tena cha kukaa barabarani, mnarudi nyumbani, mnafanya shughuli zingine mbadala. Sio kwamba mkitoka kwenye maandamano tuchome matairi tufanye hivi, haipo hiyo. Hiyo ni tafsiri mbaya sana. Na mkitoka kwenye maandamano sio tupitie kwenye duka la fulani tulitie moto ni mtu wa CCM. Ina maana hapo mnaingiza upande mwingine ambao hauhusiki. Tafsiri ya hayo maandamano ilikuwa ni mbaya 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 sana. Kama yameendeshwa kichadema, basi Chadema kuna mtu aliwatilia uchafu fulani kwenye malalamiko yenu. Kama ya kitaifa vile vile, serikali imeshakubali italifanyia kazi, na serikali ndio ipo sasa hivi. Tarehe 9 siku ya uhuru hiyo jamani, mwezi wa 12, acheni kwenda kuichafua. Msiende kuweka madhila kwenye siku ambayo ni ya kusema leo tulijitoa chini ya ukoloni wa mabepari. Hiyo nguvu itatumiwa tarehe 9 kwenda kufanya vurugu kwa kumuondoa, aidha kwa kuondoa serikali iliyoko madarakani sasa hivi. Ndo nguvu iliyotumiwa tarehe 9 kuondoa mabepari. Hawa sio mabepari, sio wakoloni, ni ndugu zetu tuliowachagua wenyewe, na katiba iliyoko ni katiba iliyopitishwa kwa Watanzania wenyewe.
Wamejichagua bwana, sio tumewachagua, wamejichagua, wamejichagua, sio tumewachagua.
Tumewachagua,
Uchaguzi wa
Kwa lugha yoyote katiba inamtambua ni kiongozi ambaye
hujachagua wewe tu,
Wamejichagua,
sisi tumewachagua, wewe hujachagua wewe, si kwa ujinga wako mwenyewe. Sisi mimi nimewachagua
watu wamechaguliwa. Tanzania sio Dar, Arusha na wapi.
hawajachaguliwa bana,
bwana.
Mara
msidanganye watu, hakuna
Zanzibar,
kuna mikoa mingine hata hawajajihusisha na hilo jambo.
mtu anawapigia kura.
Huyo si unamjua bwana, huyo sasa kisha kunywa kahawa zake bwana. Sasa hivi ataanza kunitabinia arbabu yeye kisha kunywa kahawa zake.
Mikoa mingine huko wana amani, wako fresh peace, hawahusiani na hilo jambo. Ha?
Mwache amalize, tuwape pointi zetu na sie tuwafunze nyinyi.
Ndio. Kwa hiyo isichukuliwe tafsiri mbaya kurudisha mkono wa ubepari tena juu. Wataonekana mabepari tena watarudi. Twende na serikali hii ambayo inakubali kurudia katiba, ndiyo itafanyika. Tusikie hotuba ya bunge, tusikie yani rais atakuwa na neno la kuongea kuhusiana na hili tatizo. Hili ni janga la taifa tu limetokea, kuna mzozo fulani na utawekwa sawa. Sio poa kwa hili lililotokea, afu Marekani Donald Trump ainuke na kuanza kusema Wamarekani wasiende Tanzania, msifanye chochote kuhusiana na nchi hiyo, ina vita. Hiyo ni kauli mbaya, sio vita. Tanzania hamna vita, ni tatizo linalotokea katika uchaguzi lipo, ni maandamano tu. Kwa hiyo kama unawasikia viongozi topu wa nchi kubwa kubwa za dunia wanasema neno vita kuna hili, wao wanazungumzaje hivyo? Anachochea, anajaza mafuta, anaongea sawa sawa na wapinzani, anaongea sawa sawa na walioenda kwenye maandamano. Kwa hiyo yuko upande gani huyo rais kabisa wa Marekani? Anataka nini kiendelee huko? Tuache kuingiza mkono wa beberu ukarudi tena kutukandamiza wakati tupo kwenye mchakato wa kuvunja mikataba ya kikoloni yote ya zamani. Kwa ndugu zangu, ni wasi maandamano yaahirishwe na tusubiri serikali ishakubali katiba itawekwa, kama ndo madai halisi yataokoa Watanzania, yashakubaliwa. Kwa hiyo tuwe wapole, tushirikiane kwa umoja. Asante.
Okay, safi sana. Steve, twende.
Kwanza kabisa brother hapa anaongea pointi sana, lakini sasa hizi pointi zake hizi angeziongelea 95, 98 angeeleweka. Lakini kwa hawa vijana wa sasa hivi, kwa hawa vijana wa sasa hivi, huyu brother hawezi kueleweka.
Lazima tucheke kwanza.
Brother hawezi kueleweka.
Lazima tucheke kwanza.
Ni point sana.
Washajazwa mafuta, mbona mi nimeelewa?
Ni
Wao washajazwa mafuta, ndo tatizo.
brother anaongea point, lakini sio kwa dunia hii ya sasa hivi.
Kaka, unajua vipi? Unaweza kuwa mchekwa lakini ukacheka wewe.
Wewe angalia maandamano yalipelekwa kwa ripoti kama ya chama, yanatoka kwenye chama inakuwa vurugu, tumtafute mtu wa CCM.
Mchekwa nini? Mchekwa, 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 wacheka nini?
Sasa mimi na acknowledge brother ameongea kitu point.
Wacheka nini mchekwa? Yeye anaijua hizo nyimbo huyo. Mzanzibari halisi huyo.
Ngoja basi niongee basi. Ngoja niongee.
Unaweza ukajifanya wewe mwerevu lakini ukawa si mwerevu.
Unataka kuongea na simu, achieni kwanza amalize basi.
Usitake kushindana na mwenye silaha, wewe huna chochote.
Ngoja niongee jamani.
Utakwenda kujidhulumu.
Ngoja niongee sababu.
Malti,
Malti, tulie kwanza.
Unakwenda kujidhulumu Arbabu, ndugu yangu, acha hayo mambo. Mimi nakwambia ndugu yako, acha, utakuja kunikumbuka Arbabu.
Malti.
Wewe tukumbuke
Okay, Malti,
Acha kabisa.
nani? Hebu tulia kwanza tukupe pointi na sie, acha zogo.
tulia.
Waache maandamano kabisa.
Sasa mimi
Alafu kwenye uchaguzi hata nchi jirani waga zinatoleana sapoti.
Malti, mimi nitakukumbuka ni kwa nishakufa. Nitakukumbuka ni kwa nishakufa.
Okay, Faliala.
Malti, naomba niongee jamani.
West Africa zinakubali.
Basi naomba niongee brother, si umetoka kuongea, naomba niongee brother.
We Steve tu usiaddress mtu, we ongea tu kama general, kwa sababu ukimuaddress atataka kukujibu.
Nimekuwa kwa sawa sawa. Nashukuru Jaiva, nashukuru, nashukuru. Kwanza kabisa, cha kwanza kabisa kwamba sasa hivi kuna ajenda ambazo zinaibuka na hizi ajenda zinaibuka kimkakati, kwa sababu kwanza kabisa kuna sehemu watu wanaenda kujichimbia shimo. Nimesikia pointi nyingi sana, sio leo wala jana, za kuhusu mabeberu. Sasa mabeberu wao wao ambao wanatuchangia sisi 60% ya bajeti yetu ya nchi, sijui umeelewa? Mabeberu wao wao ambao sisi bajeti yetu ili ikamilike, ili tule, ili tuendeshe kila kitu kwenye nchi yetu, 60% inatoka kwenye hao mabeberu. Kwa hiyo kwenye hao mabeberu, hiyo point tuikatae. Hiyo point tuikatae kwa sababu ndio tunaenda kuomba misaada, hisani, misaada, watengeneze reli, watengeneze nini hao mabeberu. Malti, ungezima maiki. Malti, ungezima maiki. Umeshanielewa? So cha kwanza kabisa hiyo point mimi huwaga sikubali sana hiyo point ya mabeberu kwa sababu asilimia 70 hadi 60 ya bajeti yetu tunategemea hao mabeberu. Kwa hiyo hiyo point huwaga sikubali kabisa. Ni point ya kinafiki. Sio, umeelewa? Hiyo point ni ya kinafiki kabisa. Sisi kwanza uwezo wa kujitegemea kama nchi hatuna. Hata tukusanye kodi mfukoni hatuwezi kujitegemea kama nchi. Kukusanya bilioni 45 si bilioni 60 ya kuonesha bajeti ya nchi hatuna. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hiyo point ya kusema eti mabeberu sijui nini, hiyo point waga naikataa kabisa. Sasa tunarudi kwenye point ya maandamano. Mimi nimesikia maandamano na kiukweli nikisikia vijana, hakuna sehemu kijana ambaye anasema sijui tutaenda kuchoma duka la mtu, tutaenda sijui kuchoma sijui nini. Vijana wote wanasema jamani, haya maandamano tu kwa amani. Ndio wanahimizana kabisa, jamani tusitoke hata na kisu. Tutoke kwa amani, tutoke na mabango yetu. Sijasikia hata sehemu moja kijana ambaye tofauti na yale maandamano yaliyopita yale. Yale maandamano yaliyopita kiukweli ulikuwa ukipita live hata haijaiva shahidi. Unasikia watu wanasema choma hichi, choma hichi, yale yaliyopita. Lakini at this time unasikia vijana wako very polite. Wanaongea very point, wanaongea point zao, jamani tuandike mabango, tuandike nini. Usikii vijana wakiongea kwamba eti tunachoma kitu fulani. Sasa mtu anayekuja anasema kwamba watachoma sijui watachoma wapi? Umewasikia tu gani wanaongea hivyo vitu? Si umeelewa? Wao wameorganize kimpango wao kwa sababu wao wanachoona kama vijana, si umeelewa? Wanachoona kama vijana hakuna sehemu, kwa sababu sasa hivi ni wiki ya tatu na hakuna mtu yote anaongelea mauaji, sio Mama Samia, sio makamu wake wa rais, sio IGP, sio CDF, hakuna mtu yote anaongelea kuhusu masuala ya mauaji. Wote wamenyamaza kimya, na sio tu kuongelea masuala ya mauaji, hata idadi ya waliokufa na waliopotea hakuna mtu hata mmoja ambaye ameitoa idadi, hata idadi ya uongo hakuna. Si umeelewa? Kwa hiyo tusizungumze vitu ambavyo tuna predict kwamba wataenda kufanya fujo, na vile vile tuna predict eti kwamba eti kesho mama atasema kwamba eti masuala ya mauaji. Mimi nasubiri hiyo speech kiukweli. Nasubiri hiyo speech, niisikilize speech ya Samia, niisikilize vizuri sana. Then nione kwamba huyu kweli rais kweli wa nchi hii ambaye anatuongoza sisi watu milioni 60, kama speech yake hatagusia masuala ya mauaji, kiukweli nitasikitika sana. Naisubiri Na hata wengine ambao hatumpendi huyu mama tumsikilize kesho. Tumsikilize kwenye speech yake. Kama hatazungumzia masuala ya mauaji, kiukweli hapa hatuna rais. For sure. Kiukweli hatuna rais. Kama hatazungumzia. Mimi asante sana Jaifa. Nayo.
Okay, safi sana bro Cholo, fungua mic.
Bwana, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bwana, haya maandamano unajua hatukatai kwa sababu sisi sote
How are you?
tunahitaji mabadiliko na vijana tunataka mabadiliko. Kama sisi Zanzibar tushatafuta sana kabla hatujaondoka kuja huku nje, tangu tuko Afrika tushatafuta sana haya mabadiliko hayajaja. Lakini yale maandamano yaliyofanywa kwenye kipindi cha uchaguzi watu wakafariki. Sasa hivi anataka kufanywa tena siku ambayo ya sherehe. Unajua kama kuna maandamano ya kweli yanataka kweli, unaweza kufanya kwa sababu watu wana haki ya kufanya maandamano, ni haki ya binadamu. Waandike mabango, watafute siku ambayo sio ya sherehe. Maanake ukitafuta siku ya sherehe, ukija ukifanya sherehe yako na wewe, hata mimi jirani tu na harusi yangu, afu na makusudi tu uanzishe sherehe yako pale pale sherehe yangu mimi, kuna kitu lazima mimi sitakubali, itakuwa kuna kitu umekusudia. Maana kwenye sherehe yangu pale pale na ufanye sherehe yako utakuwa kuna kitu umekusudia. Itafute siku maalum ambayo haiko hivi. Ifanye utaratibu, itafute utaratibu.
Kabisa.
Watu wengine mabango yao, wala usiende kuomba ruhusa, atangaze kama hivi tu kwenye website rili. Alafu sisi tuliokuwa kwenye simu, unajua mpaka leo tuko hai wengi ambao tuko kwenye simu ambayo mpaka leo alhamdulillah tupo, yani uhakika Mungu tu kama katuandikia siku fulani tunaondoka, tunaondoka. Lakini waliopoteza maisha mwao sio sisi, wengi wamepoteza vijana ambao sasa hivi tunaanza kuzungumzia watu wameuliwa, watu wameuliwa, watu wameuliwa. Sasa akisema hawa watu wameuliwa, unajua serikali haina dini. Maanake kusema kwamba unajua damu ya mtu ni mbaya, kumwaga damu ya mtu kidini, ukizungumza damu ya mtu ni mbaya. Sasa lakini wao hawako hivyo, hawako hivyo. Sasa wakisha kuingia tu kama wanapiga risasi, unaambiwa kwenye nyumba wanapigwa risasi, sasa wanapotezwa watu. Kwa sababu sisi tushajua sasa silaha hatuna, hatuna silaha hata moja. Utachoma kila kitu, ukishakuchoma vitu vyote, end of the game. Vitu vinatengenezwa tena na serikali, lakini zile roho hazirudi tena. Alafu kutengenezwa kwenyewe pesa inatoka kwetu. Hatoi Mama Samia kwenye kipochi chake hata siku mbili. Pandisha kodi, pandisha kodi ili, pandisha kodi ili, pandisha kodi huyo watu wanafanya. Ulafi upo, wanakula kweli. Na watu wanataka katiba, lakini sasa lazima kuwe kuna taratibu, kwa sababu leo na kesho unakwenda tena. Kama itakuwa ni siku ya sherehe, serikali hatokubali. At least iwe sehemu ambayo si kwa sherehe, wanatafuta waandishi wa habari, wanawekwa mbele, watu wanaweka mabango, unaweza kufanya maandamano, lakini sio ile siku ya sherehe. Alafu sisi kwenye simu tunoshahidisha mpaka leo tupo. Nafikiria Jaiva kwenye simu 100%. Kila live vile vile ipo. Hujasikia bwana bwana Jaiva bwana mkubwa je katika live kisha bwana risasi kule sisi tupo kama kawaida. Lakini wenzetu kule washapoteza maisha yao, wana family zao, wana watoto wao washapoteza.
Yeah, kweli. Wenzetu wamepoteza maisha, wengine wamekuwa vilema, wengine wako majela.
Alafu manake viongozi wa siasa, viongozi wa siasa mahiri wanajulikana mpaka nje, wana hifadhi za kimataifa.
Yeah.
Tundu Lissu ana hifadhi ya kimataifa Belgium, ya kimataifa kabisa, time yote anajulikana. Na ndio maana unakuta wale viongozi ambao wanajua siasa hawawezi kufungwa, hawawezi kupigwa, hawawezi kufanya chochote. Watafanya nini? Wanazungushwa, mahakama inazungusha, mahakama inazungusha. Wanasheria wanafahamu. Ukizungumza kisheria, ukienda kwenye sheria unajua sio huyu hajafanya kitu. Kwa sababu ndani ya siku 24 kuna ushahidi aina mbili, ushahidi wa mazingira, ushahidi wa mtu na mtu. Je, Tundu Lissu kakamatwa ushahidi wa mtu na mtu? No. Ushahidi wa mazingira? No. Tunasubiri nini? Kwa hiyo inajulikana hii ni siasa, linatakiwa litulie, lile vurume lishakutulia, Tundu Lissu anaachiwa, inakwenda tena. Kwani ndio kawaida eti Maalim Seif si ndio hivyo, alikamata Maalim Seif, mara Jussa na akakamatwa, mara sijui hivi, alafu inakuja kutulia. Lakini hawa raia wa chini hawa wanapoteza maisha yao, wanapoteza maisha yao, nguvu kazi inapotea, kwa sababu kama alikuwa kwa 50 sasa hivi kwa 25. Hata kama amezidi ingi, wale jamaa wanatumia silaha, wale jamaa hawana akili hizo, hawatumii akili ya kibinadamu, wanaifyetua tu bwana, wasivuke, wasivige, piga risasi, piga risasi, piga risasi, piga, wanakufa. Kwa hiyo sisi kama sasa hivi hapa tunazungumza, lakini roho zetu hazirudi tena, zishapotea roho zetu. Na Si mchezo kumwagika damu ndani ya nchi. Lazima tuonee huruma wale wenzetu wameshaondoka, sisi bado tunaendelea, tupo na kwenye masimu tunaendelea, kwenye live hapa Jaiva hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kesho tunaendelea tena. Uhai na uzima, ukitokezea kufa tu kawaida umekufa. Lakini sasa wale wenzetu washapotea, hawarudi tena, na serikali hawana njia kwa roho kuzilipa. Zaidi ya hapo wakiingia wengine wakiwapiga ndio itakuwa ndio yale yale. Kwa sasa tunapoteza tu rasilimali. Watu wanapotea kwa sababu sawa, haki yetu ni kweli, lakini tunafanya nini? Tutafuteni njia gani? Kwa sababu viongozi wa siasa wa juu watatoka, atazungushwa atatoka tu. Atatoka Lucy, hawezi kumpiga mtu. Lucy hanyukili hata kinyuko. Lucy hawezi hata kutiliwa sumu chakula chake. Nchi za umoja za magharibi zote zinawatizama. Zinawatizama kama zilivyo kwa macho yangu, lakini mimi na wewe nchi za magharibi, nchi ambazo wanapata kuna vitu wanaingiza hawawezi kushughulikia. Tutaenda kila sehemu kushtaki, mazali kama wao wana profit wanapata kwetu ndani ya nchi hizi, hawawezi kutushughulikia sisi hata siku moja. Yaani hiyo ndo mifumo yao. Hata tuende ukashtaki wapi? Hata ushtaki wapi wazungu? Kama unaenda nao wazungu nchi za magharibi, kama unaenda nao vizuri wewe. Naam, nchi za magharibi kama unaenda nao vizuri hawaingilii hichi kitu, kwa sababu kama kuingilia kuna nchi za kuingilia.
Cholo, Unazungumza sana Cholo.
Ndio kila mtu lazima uheshimu mazungumzo ya mwenzio. Nikifika dakika nitaambua dakika maisha, hamna shida. Kila mmoja azungumze na kwa muda wake.
Afu Cholo, si wabadili tarehe, inakuwaje wafanye kwenye tarehe 9, wabadili tarehe hiyo ni siku ya uhuru.
Ndio hicho ninachozungumza mimi, ibadilishwe tarehe ili tuetende kwa salama. Sio sote tunasupport, lakini iwe kwa salama, tarehe ibadilishwe, iwekwe siku nyingine ambayo siku ya kawaida, watu na mabao yao wanakwenda kiusalama kabisa, natafuta waandishi wa habari wanakaa mbele, basi maisha yanakwenda. Lakini sio bwana, tarehe fulani kuna shughuli ukafanya, yani unakusudia, maana yake kwenda kuharibu kitu fulani, itakuwa mtihani.
Wataka vurugu, wataka wakikataliwa
Sisi tunaona
Tushakusikiliza basi inatosha, na wengine wazungumze.
Si kuna moderator
Taarifa, taarifa.
Kuna dakika, kuna moderator hapo.
Subiri,
Taarifa.
Ndio hicho tunachoambiwa kwamba watu kwanza katika hizi live pia.
Wewe si ndio umefika tu.
Kwanza katika hizi live kitu kimoja katika hizi live, watu lazima waheshimiane. Watu waheshimiane, kila mmoja aheshimu wazo la mwenziwe. Kama chama chako fulani uwe chama chake fulani, yani tusiwe na sisi kama kule. Sisi tunazungumzia wale kule hivi na sisi kumbe tuko hivi. Mada yangu mimi huyu namkera, mada huyu natukana, huyu mwingine matusi. Tuheshimiane ili tuende vizuri. Maana tukirudi hivi tutakuwa ni sasa na wale. Nimemaliza.
Okay, sasa mi pia ile tarehe 29 pengine tuliona watu walikosea na watajirekebisha kwa sababu ya kupandikiza mambo sherehe mbili ama jambo la kitaifa unalipandikizia jambo jingine. Sasa mmekuja tena na tarehe 9. Hata watu wa kimataifa wataona nyinyi ni watu ambao mnapenda vurugu, ni watu ambao mko disorganized, ni watu ambao mnapenda frustration, ukiona mnapenda distraction. Kwa nini mnapandikizia vitu design hii? Kuna sherehe, wewe ndio unaweka sherehe yako. Siku ya uchaguzi, yaani ni kuonesha mko confused kiasi fulani. Kwa hiyo mimi naona hiyo mungebadilisha hii tarehe. Don, fungua mic.
Kaka, ndo mpaka vichochoroni, maandamano mabarabarani, ndo mpaka mitaani.
Wewe Maki, si usubiri kwanza uelekezwe.
Na fitina zenu mlizozifanya.
Na sisi tunakwambia walioiba hawahusiki na maandamano. Walioiba hawahusiki na maandamano, kama vile waliopigwa risasi walikuwa hawahusiki na maandamano.
Si kweli, Katika msafara wa mamba na kenge wakiingia wanajulikana huo msafara wa mamba tu.
Walioiba hawahusiki na maandamano.
Si kweli wale wanajulikana watu wa maandamano tu. Kwa nini unakataa unasema si watu wa maandamano walipigwa risasi na watu na wewe unalalamika kwamba unasema watu wa maandamano ndio walipigwa risasi?
Malti, alafu baada ya maandamano, baada ya watu kuacha barua yao kukaa barabarani,
wakae, kama tatizo kama tatizo lishatokezea, wacha watu wakae wazungumze. We hutaki mazungumzo kwa nini? Kama matatizo yashatokezea,
uzungumze na mwizi vipi? Uzungumze na mtikaji, uzungumze na muuaji?
Kwani hao walioandamana si wizi?
Wewe Malti, hebu tulia kwanza, ueleweshwe, ufunzwe.
Acheni ushabiki huo. Huo ushabiki.
Wacha watu Malti afunge nini kwanza? Afunge hiyo maiki.
Malti. Eh bwana habibi, nataka
sisi tunakwenda vitu kwa pointi, tunakwenda vitu kwa ushahidi, sio tunakwenda
vitu kwa pointi na ushahidi.
Malti, tulia kidogo basi. Malti,
Jamaa, mbona mjadala unaenda namna hii?
Jaiva.
Habibi.
Jaiva, Jaiva.
Wewe ukimwona mtu ana jazba kama hivyo ujue yani ni mtu ambaye anaongea na hisia zake asiyejielewa.
Habibi,
Hebu sikiliza kwanza ufundishwe.
Nisikilize basi habibi, wewe Kuongea ndugu yangu.
Wewe unajielewa?
Naomba nimsikilize.
Ndio hata mimi Malti
Jaiva.
Hebu ongee mmoja alafu tutoe.
Jaiva, mimi sikutaka kuongea, nataka tu kuweka angalizo hapa. Kwenye hii live ya Jaiva msilete mambo ya udini wala ukabila. Tuongee kama Watanzania.
Unajua dada, Ndio maana mimi nikasema nini, kuna mtu kaleta udini hapa, umeelewa? Na mimi nataka nimrekebishe tu hapa kuhusu swala la kaongelea kuhusu swala la maandamano, si ndio? Lakini hikma ya maandamano katika Uislamu ipo, haijaruhusu kuvunja kuvunja majumba ya watu.
Ushaambiwa toa udini, ushaambiwa toa udini.
Tizameni, toa madini, toa madini, tokeni huko kwenye mada, tokeni huko kwenye mada kwanza. Yaani mkiletezewa mada za Kiislamu, yaani toka kabisa, we toka sasa kwenye dini.
Toka kwenye dini, toka kwenye dini. Unajua sisi Waislamu tunakuwa pumbavu. Sisi Waislamu tunakuwa pumbavu kiasi gani? Yaani mtu anang'ania udini kwa sababu eti jina la Mama Samia liko pale mbele. Yaani Waislamu tumekuwa machizi si namna gani? Tunang'ania Uislamu kwa sababu ya eti neno jina Samia. Yaani Usamia tu peke yake ndio imetuharibu. Waislamu wote tumekuwa mazuzu eti kwa sababu jina Samia. Waislamu kasaidika nini? Samia kasaidia nini Waislamu?
Mimi nashangaa kabisa hapo.
Kasaidia nini Waislamu Samia?
Alafu makanisa kila siku anapeleka milioni 20, milioni 40.
Leo
Haya,
Mkapa ametupa chuo cha Morogoro. Mkapa Mkristo ametupa chuo cha Morogoro. Au Waislamu wenzetu wametupa nini hao? Au mwapiga debe nyewe? Wa Uislamu nidhamu ya Uislamu, maandamano kwa Mama Samia aliapa ya Uislamu.
Bwana. Sasa tunaendelea na bwana, tunaendelea na udini au tunaendelea na nini? Tunaongelea kuhusu dini.
Mama Samia kaapa kuongoza nchi kwa sababu ya Uislamu.
Tuendelee na pointi, tuendelee na pointi jamani, hiyo imeisha.
Toa mambo ya udini hapa, toa mambo ya udini hapa.
Acha neno.
Tunaongelea Tanzania.
Mkono chuma, malizia dakika yako.
Tunaongelea Tanzania, tuongelee Uislamu hapa. Tunaongelea Tanzania.
Okay, maoni yako dakika moja tu.
Kwa ndugu zanguni, namalizia dakika moja tu. Sisi wa Tanzania tunaongea na masuala ya katiba mpya. Tunaongea katiba mpya itagawa kila mtu tampa haki yake. Hii katiba wa Tanzania ndio katiba ya rasimu ya Warioba, ndio Watanzania wanaitaka. Rasimu ya Warioba, kila Watanzania wote wape wa Zanzibar na Wabara wametoa maoni yao kutoka katika nafsi zao, ndio katiba wanaitaka Tanzania wapewe. Yani katiba ikitoka, kila mtu atakuwa na haki yake. Mzanzibari atakuwa na haki yake, Mtanganyika atakuwa na haki yake, na kutakuwa na haki ya kila jambo. Leo Waislamu tunang'ania amani, amani, amani. Tunataka haki. Amani inakuja nyuma ya haki. Haki ikisimama, amani inazalika. Huwezi pata mtoto bila mimba. First mimba tunapatikana mtoto. Na njia ya amani inapatikana haki kwanza, inapatikana amani.
Ndugu yangu, haki ndugu yangu, haki haiwezi.
Watu imani inawajenga wao wenyewe katika nafsi zao. Wanaipenda nchi yao, wanapenda watu wao.
Tulia bana.
Mimi nimekuchagua wewe niongoze, vipi nikupige vita?
Simkatishe bwana.
Okay, mimi naishia hapo.
Okay, leo twende. Cleopatra,
Ya, mimi naomba nichangie hapo kwa alikotoka mkono wa chuma mara moja. Au unaona hayupo?
sekunde tu.
So mkono wa chuma anasema haiwezekani tena kurudi kwenye maridhiano. Of course hapa watu wote ambao tuko hapa, sio kusema labda tuko upande wa serikali, hapana. Wote tunajua kama kwenye nchi yetu kuna tatizo la haki, kuna tatizo la yaani matatizo hapo chungu nzima. Lakini kitu ambacho tunachotofautiana ni njia ya kwenda kuipata hiyo haki. Hicho ndio tunakuja kutofautiana, kwa sababu ukisema unasema tu ni njia iliyobakia ni maandamano, lazima uelezee watu ni maandamano ni maandamano gani? Je, mnaandamana mnaenda kudai nini? Maana kuna watu wanasema oh, kuna mwingine anataka katiba, mwingine anataka rais atoke madarakani. Kwa hiyo hapo kumekuwa na confusion. Yaani akipo kitu kimoja ambacho watu hata waandamanaji wenyewe wakasema tunataka kitu fulani kama kitu fulani. So ukija hapo hapo kwenye kusema labda sisi tunataka katiba, hata Mama Samia anaweza kuwapa katiba mpya. Lakini mkija hapa mkituambia eti kwamba mnaenda kupindua serikali mkitegemea kwamba kule mtakachokutana nacho mtapata ni haki, kule hamtakutana na haki. Kivyovyote vile, kama mtaenda kupindua serikali kwamba mnasema hatumtaki Mama Samia madarakani, tunataka kumtoa kwa njia ya maandamano. Kwanza wanakuwa sio maandamano, yanakuwa ni mapinduzi. Hicho tu ndio tunachotofautiana kwenye hii live. Kwa watu mnabidi muelewe, tueleweshane kwenye hapo kwamba tunachotofautiana ni njia ya kuendelea hiyo haki. Unaendeaje ili upate watu wengine wakiwa salama na fulani awe salama. Hicho tu.
Jaiva, mimi nataka naongea swala moja tu, alafu nakaa pembeni, yani halitimii dakika mbili. Kwamba hivi
Okay, twende.
Samia kaapishwa leo, ana kama anaenda wiki, naona hii anaingia wiki ya pili, si ndio?
Yeah.
Sasa kwa kuwa tayari anaingia wiki ya pili, kwa nini yeye alikuwa ndo tayari ndo anaitwa ndo rais kwa mujibu wa uchaguzi wao? Lakini mimi naona hapana uchaguzi, msende huko, natoka huko, kwamba yeye kama kweli anataka mimi ajenda yangu, kwa sababu kama mimi nasema nishafanya manyago kama haya ya kinchi, nishafanya manyago pale, pana simu ile pale imekaa mezani ya Warioba, na mimi niliwahi kuliendesha lile bunge na nilikuwa mwenyekiti mimi naliendesha. Kwa nini ile katiba ile pale mimi nisiivute tu nitangaze sasa hivi hapa, niitishe jopo ile stage tulofikia ndo tuiendeleze hapa? Maana iko very simple. Kwanza itapunguza harama, kwa sababu stage iliyotoka ilikuwa kubwa, watu walikuwa wakilipwa kwa siku 100,000 na lilikaa chini ya miezi 3 na I think nafikiria kwenye kumbukumbu zangu, na ile pale ilikuwa watu washafika stage ya ngapi? Stage ya pili, sijui ndo stage ya tatu ile. Umenielewa? Kwa nini asivute? Maana iko very easy, maana iko open. Aende tu, kwa sababu ile imewekwa tu pembeni na Warioba kaliweka tu ile faili pap. Yaani aliseme bwana, jamani natoka mie kama rais wa Jamhuri ya Muungano, naleta rasimu ya Warioba sasa hivi, mtatangaza watu hapo. Mheshimiwa Warioba, hebu nitangazie jopo lako lile la wale wahandisi wale, tuingie ubaoni hapa sasa hivi. Iko very simple, aone kama ile vuguvugu litakuwepo ile. Kama watu kwanza watopumua ufwe. Sasa hapa ndo tutakuwa tunapata kasi. Na utasikia kama ile zogo zogo watu kusema kama tarehe 9 tunarudi si. Kwa sababu watu watafiki kwamba katiba ile ile pale iliyoblokiwa miaka 10 iliyopita tayari sasa ishaletwa ubaoni sasa. Lakini sasa hakuoneshi nia kwa sababu hicho kuna kitu nyewe mnakizungumza kwamba lakini hii katiba si ipo, ilitwa dasmini, imewekwa pembeni. Kwa nini urais anao? Yes, ndo yeye ndo mwenye voice ya mwisho. Aseme bwana, lile faili lile Warioba nalitaka lile faili na ile jopu yako nataka haraka haraka, alokufa nani Polepole najua ndo atakuwa hayumo. Polepole ndo hayumo, make ndo kafinywa. Hebu nani Butiku nani, kina Butiku pia wapo. Waite nani yule profesa nani yule, hebu waite yule profesa nani, wapo wale kwa kwenye ile katiba ile lile jopu lile, wapo wale wazee wale, hebu waiteni hapo. Yani kuna kitu kiko very easy. Sasa ana ukakasi gani kutoa yeye tamko moja tu, kama wananchi wakasikia tu hivi, afu ili vuguvugu uone kama ataona.